DBR, Death, Burial and Resurrection. Katika siku ambazo tutakuwa tunaendelea katika mwaka huu, tutakuwa tunaangalia ndani kabisa kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu msalabani. Kwa hivyo basi tusome kitabu cha Ibrania 2 mstari wa kwanza, maandiko inasema,
Kwa hiyo imetupasa
kwa hiyo imetupasa
kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, kuyaangalia zaidi
kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Endelea.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu na
Kwa maana lilikuwa imara. Tutawezaje kupona tukiukosa wokovu mkuu namna hii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tunapozungumzia kuhusu DBR katika swala nyeti ama katika simple term, tutazungumzia kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, hapo ndipo tunapata injili ni nini. Paulo anasema ya kwamba tutawezaje kupona kama tutafanya nini? Tusipojali wokovu ulio mkuu namna hii. Wokovu unaletwa kwa njia ya kufa kwa Yesu. Wakati Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka, hiyo ndiyo inayoitwa Injili. Na katika hiyo ndiyo inayotupatia swala nyeti la kuzungumzia. So mtu ambaye anayehubiri kitu kingine ambacho si Injili hapaswi kuwa mchungaji wako. Tuangalie kidogo Warumi 1 mstari wa kwanza. Paulo anasemaje? Warumi 1 mstari wa kwanza. Warumi ni 1 mstari wa kwanza. Tafadhali, Warumi 1 mstari wa kwanza, soma.
Mstari wa
Wa kwanza.
Paulo, mtumwa wa Kristo Yesu,
Paulo mtumwa wa Yesu Kristo,
aliyeitwa kuwa mtume
aliyeitwa kuwa mtume
na kutengwa aihubiri injili ya Mungu,
na kutengwa ahubiri nini?
injili ya Mungu,
Kwa hivyo Paulo anarecognize yeye aliitwa na amepatiwa majukumu. Jukumu lake kama mtume ni kuhubiri nini? Injili. Injili ya nani? Ya Mungu. So Paulo hahubiri injili ingine yake mwenyewe. Anasema mimi nimeitwa ili nihubiri injili ya Mungu, si yake. Je, wakati anaposema injili ya Mungu anamaanishaje? Hiyo hiyo, endelea tusikie kitabu cha Warumi.
ambayo Mungu amekwisha kuiahidi.
Ambayo injili hii Mungu alikusha kuahidi. Kwa hivyo Mungu katika simple term anathibitisha ama anakamilisha kile alichokiahidi. Amen.
Amen.
So Mungu aliahidi, ahadi yake ni kuhusu injili. Injili ni kuhusu nini? Endelea msomaji.
Kwa kinywa cha manabii wake
Yeye alihubiri kupitia kwa kinywa cha manabii. Hii ina maana ya kwamba manabii pia walihubiri injili. Manabii walihubiri nini?
injili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua watu wengi hufikiria manabii walikuwa wanahubiri vitu tofauti tofauti. Lakini Paulo mwenyewe anasema ya kwamba manabii walihubiri nini? Injili. Na anasema ya kwamba iliandikwa na manabii. Hebu rudia katika mstari huo.
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi
Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi
kwa kinywa cha manabii wake
kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko.
katika maandiko matakatifu.
Kwa hivyo injili imeandikwa katika maandiko.
Takatifu,
Na hayo maandiko ni matakatifu.
Yaani habari za mwanawe.
Yaani, Ngoja, usiende mbio. Injili hii ambayo Paulo anasema ameitwa kuihubiri, anasema ya kwamba injili hii alipewa na Mungu, si yake mwenyewe. Kumbuka yule anayezungumza ndiye aliyekuwa anawaua watu kwa ajili ya kutoshika sheria. Huyu Paulo ndiye anayesema mimi nimeitwa kuwa mtume. Kwa hiyo mtume sio mtume tu, bali mtume ako na message. Bwana Yesu asifiwe. Mtume lazima awe na nini? Katika lugha ya Kizungu wanaitwa apostle. Anasema mimi nimeitwa kuwa apostle. I have been called as an apostle of Christ. Ana recognize number one ofisi yake. Unajua wengi hawa recognize ofisi zao. Ukiangalia mtu anapewa kila na mtu kila title na mtu. Leo anakuita bishop unakubali. Kesho unaitwa reverend unakubali. Kesho kutwa unaitwa nabii unakubali. Yaani wewe uko kwa title zote, haujawahi jielewa. Paulo alipoanza kusema kwamba yeye ni mtume, aliendelea akiwa nini? Mtume. Hebu sikiza. Hakuna mahali pameandikwa ya kwamba ukiwa mtume lazima upandishwe tena uwe nabii. You don't graduate from being an apostle to a prophet, or from being from a pastor to a reverend. And therefore, there is no word like reverend in the Bible. Hakuna ofisi ya reverend. Katika Biblia mzima hakuna mahali anasema naye Mungu akaweka wengine kuwa ma reverend. Hakuna katika Biblia. Maandiko yanasema Mungu amewaweka wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Full stop. Hata bishop hayuko katika hiyo fivefold. Kwa sababu hiyo Paulo anawaambia akifundisha kwamba mimi ni mtume na sio mtume empty. I am not an apostle who is empty. I am an apostle with message. Praise the living God.
Amen.
Therefore, wakati wewe ambapo unaambiwa uende ukahubiri injili, unaenda kuihubiri injili kwa sababu uko na ujumbe unapelekea wanadamu. Wakati tunapokuambia uende ukahubirie watu injili watu wawili kwa wiki, tunamaanisha kwamba wewe ni mtume. Bwana Yesu asifiwe. Jina mtume katika Kiingereza ni apostle. Apostle katika Kigiriki ni apostolos. Apostolos maana yake katika translation ya Kigiriki ni mtu aliyetumwa na ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu aliyetumwa na nini? Na ujumbe. Paulo anawaambia watu wa wapi? Wa Warumi. Anawaambia mimi nimeitwa kuihubiri injili ya Mungu. Alafu namba 2, injili hii kwa sababu ni ya Mungu, manabii waliishuhudia kwanza wakaandika. Kwa hivyo injili hiyo si injili mgeni, ilikuweko hata katika Agano la Kale. Hebu tuangalie tu kidogo Agano la Kale. Kwa nini Paulo anasema ilikuwa imeandikwa? Katika Agano la Kale Yesu alikuweko, lakini alikuwa katika fiche. Alikuwa hajafunuliwa kwa watu wale. Kwa hivyo basi Yesu alikuwa anafanya kazi kwao katika kitu kinaitwa progressive revelation, yaani kutoka ufunuo mmoja hadi mwingine. Ndio maana yake katika Agano la Kale watu walikuwa wanasema ya kwamba mimi nime-encounter Mungu, kwa hivyo Mungu ninamuita Jehova El Shaddai. Mwingine ameenda amekutana na Mungu anasema mimi huyu nitamuita Jehova Jireh. Kwa sababu katika Agano la Kale watu walikuwa wana encounter kuhusu Mungu katika njia tofauti tofauti. Lakini wakati Yesu amefunuliwa kwetu, tunamjua kama Yesu Mwokozi wetu. Yesu ambaye ni nini? Ni Mwokozi. Nikupe mfano mmoja katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale, wakati Musa alitaka kuambia wana wa Israeli ya kwamba Yesu yupo hapa, aliwaambia kwamba mumesikia kiu, kuna mwamba. Ule mwamba ulikuwa unasimamia nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema ya kwamba Alimwambia mwanamke aliyekuwa kwa kisima, kitabu cha Yohana 4, ya kwamba utakapokunywa maji haya itakuwa inafanya nini? Itakuwa inabubujika kutoka ndani. Kwa sababu Yesu ndiye mwamba. So wakati Musa alitaka kucommunicate kwa Waisraeli kuhusu Yesu, akawaambia huyu mwamba, maji inatoka kwa mwamba, na huyo mwamba ni nani? Maandiko inasema ya kwamba katika mimi nitalijenga kanisa langu, mwamba huu ambaye ni Kristo ndiye mwamba na ndiye kimsingi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Musa alitaka kuzungumza na wana wa Israeli kuhusu Yesu na kusulubishwa kwake, wakati walipokuwa wanaumwa na nyoka, Musa akamwambia tazameni nyoka wa shaba pale katika njia ya kivuli. Tunaenda polepole ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Musa akawaambia tazameni Yesu akiwa msalabani, akawaambia tazameni nyoka wa shamba, na wakati unapomtazama yule nyoka, hata ukiumwa hautakufa, bora tu macho yako iwe imetazama mwamba. Imetazama nani? Nyoka wa shaba. Hivyo basi katika Agano la Kale tutamuona Yesu akiwa amefunuliwa katika vivuli. Tuko pamoja mpaka hapo? Ndio maana yake anasema ya kwamba manabii pia waliandika kuhusu Injili. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Hebu tupate ufunuo wa hiyo katika kitabu cha Yesu mwenyewe akizungumza. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 4. Tuvumiliane tu kidogo hata kama unasikia joto. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 4.
Nicodemus said unto him,
Na Nikodemo akamwambia,
How can a man be born when he is old?
mtu anawezaje kuzaliwa akiwa mzee?
Can he enter the second time into
Anawezaje kuingia ndani ya tumbo la mama yake akazaliwa tena?
and be born?
Aha.
Jesus answered, Verily, verily,
Yesu akamwambia, nakuambia hivi sasa, ninakuambia,
I say unto thee, except a man be born of water
isipokuwa mtu amezaliwa kwa maji na kwa Roho, hata urithi ufalme wa mbinguni.
and of the Spirit, he cannot enter into
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
That which is born of the flesh
Kile ambacho kimezaliwa na mwili ni mwili, kile kimezaliwa na Roho ni roho.
is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit.
Aha.
Marvel not that I said unto thee, you must be born again.
Aha. Usishangae ya kwamba nimekwambia ya kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. Aha.
The wind bloweth
Upepo huvuma
where it is listened,
mahali iendapo,
and thou hearest the sound therefore,
na wewe husikia tu,
but cannot tell where it cometh
lakini huwezi kujua unaenda wapi.
and whither it goeth.
Aha.
So is everyone that is born of the Spirit.
Hivyo basi mtu aliyezaliwa na Roho hivyo ndivyo alivyo. Aha.
Nicodemus answered and said unto him,
Nikodemo akamjibu akamwambia, hizi vitu zinaweza kufanyika namna gani?
How can these things? Jesus answered and said unto him, Art thou a master of Israel,
Yesu akamjibu akamwambia, wewe ni shujaa na kiongozi wa Israeli na mwalimu,
and knowest not these things?
na hujui mambo haya?
Verily, verily, I say unto thee,
Nakwambia ya kwamba kwa hakika
we speak that we do
tunazungumza kile tunachokijua
and testify that we have seen,
na tunazungumzia kitu ambacho tumeshakiona,
and you receive not our witness.
na wewe hutaki kupokea kile ambacho sisi tunachokisema. Aha.
If I have told you earthly things,
Kama nimekuambia mambo ya duniani na haukuamini, basi utaamini vipi nikikueleza mambo ya Roho?
and you believe not, how shall you believe if I tell you of heaven?
Hebu fikisha hapo. Kuna tofauti ya mtu wa mwili na mtu wa kiroho. Tuende pamoja, nilisema tunaenda polepole leo ili ushike. Kuna tofauti Ya mtu aliye ndani ya roho amezaliwa na roho, na mtu ambaye ako ndani ya mwili. Kusudi la Yesu kukuja hapa ulimwenguni ni kutoa mtu aliye ndani wa mwili, mtu wa mwilini, amtoe mwilini, amweke ndani ya Kristo ili azaliwe awe kiumbe kipya. Hivyo basi wakati Nikodemo anapozungumza na Yesu Kristo, Nikodemo anazungumza na Yesu, Nikodemo mwenyewe akiwa mtu ni wa mwilini, hawezi kuelewa mambo ya kiroho. Na ndipo akamwambia ya kwamba mimi, wewe ni mwalimu na huwezi kuelewa mambo haya. Nimekufundisha na nature yenyewe, nimekufundisha na upepo, nimekufundisha na mambo hayo, na wewe mwenyewe hauwezi kuelewa. Kwa sababu IQ yake ilikuwa chini kuelewa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuelewa mambo ya rohoni ni lazima uzaliwe na roho. Na ndio akamwambia kwamba kuna watu aina mbili, mtu ambaye amezaliwa na mwili ni wa mwili, na mtu amezaliwa na roho ni wa roho. Kumbuka tunaangalia kuhusu Injili. Basi wakati Paulo anazungumzia kuhusu Yesu, anazungumzia Injili ambayo ililetwa kwa ajili ya wanadamu. Yesu mwenyewe anazungumzia hiyo Injili. Hebu malizia aya hapo mbele kwa Kiswahili. Kitabu Kitabu cha Yohana 3.
12. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani
Ikiwa nimekuambia mambo ya duniani wala hausadiki,
wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
sasa nikikueleza mambo ya mbinguni utasadiki vipi?
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
Kwa sababu wacha nikuambie, hakuna mtu, underline jina hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliye, nani anazungumza?
Paa mbinguni. Yesu
Kwa hivyo Elijah,
hakufika.
Enoku, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Walipaa hawakufika.
Hebu rudia hiyo aya.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
Hakuna mtu aliyepaa. Nani anazungumza?
Yesu mwenyewe.
Yesu anazungumza katika Agano la Kale ama Agano Jipya?
Agano Jipya.
Enoku na Elijah walikuwa Agano la Kale ama Agano Jipya?
Agano la Kale.
Na Yesu mwenyewe anasema hakuna mtu aliye.
Paa mbinguni.
Aliyepaa.
Kwa hivyo Enoku hakufanya nini?
Hakupaa.
Elijah hakufanya nini?
Hakupaa.
Tunamwamini Yesu ama tunaamini vile Musa ameandika?
Namwamini Yesu.
Tunaamini yule aliyetoka huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu aliyepaa huko hata mmoja. Hivyo ndivyo Yesu anasema. Alafu
Ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
huyo aliyeshuka ndiye tu yeye aliyekuwa huko.
yaani mwana wa Adamu.
Huyo mwana wa nani? Wa Adamu. Endelea.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka,
Aha. Kama vile Musa alivyofanya nini?
alivyomuinua yule nyoka,
Alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanya nini?
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kuinuliwa.
Hana budi kufanya nini?
Kuinuliwa.
Kwa hivyo nyoka ambayo ni ya Musa katika Agano la Kale ilikuwa ni kivuli cha kuinuliwa kwa Yesu katika nini? Katika Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati Paulo anasema ya kwamba Injili iliandikwa katika Agano la Kale, anamaanisha kwamba manabii Musa akiwa ndani walinena kuhusu habari za kusulubishwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua hii ikifika mahali kama hapo watu wengi hupata maswali. Sasa kama Elijah hakupaa na Enoku hakupaa, walienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walienda wapi? Ili nisikuache katika msitu. Wacha nikwambie mahali walienda. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisikuache katika msitu. Hiyo si topic, lakini nataka nisikuache kwa msitu kama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 2. Twende hivyo mpaka 12. Utaruka ruka tu mahali unaona Enoku usome, mahali utaona wengine usome, alafu tutasikia walienda wapi.
Agano la Kale ni Agano Jipya ikiwa imefichwa, na Agano Jipya ni Agano la Kale ikiwa imefunuliwa. Kwa hivyo ukitaka kuelewa mahali Elijah, Elisha walienda, angalia, tazama kwa makini katika epistles, vitabu vya Agano Jipya, utaelewa walienda wapi. Umefika hapo? Waebrania 11 mstari wa 2. Soma.
Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa.
Kwa maana kwa hiyo Wazee wetu
Walishuhudiwa.
Walishuhudiwa. Endelea.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Aha. Kwa imani tuna Ngoja.
Fahamu.
Kwa imani tuna Kwa hivyo ufahamu unakuja kwa njia ya Bwana Yesu asifiwe.
Fahamu. Imani.
Au ufahamu unakuja kwa njia gani?
Na imani.
Kwa ufahamu tunajua ya kuwa ulimwengu uliumbwa na nani? Uliumbwa Na Na neno la Mungu.
Na Mungu. Kwa neno la Mungu.
Ulimwengu uliumbwa na neno Underline jina neno.
la Mungu.
Neno ni nani?
Ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo huyo neno ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Hata vitu vinavyoonekana
Hata vitu vinavyoonekana
havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Aha.
Kwa imani
Kwa imani
Habili alimtolea Mungu dhabihu.
Habili alitoa dhabihu. Hebu enda kwa hizo zote zinasema kwa imani. Kwa imani unasoma huyo mtu. Kwa imani unasoma huyo mtu. Endelea. Kwa imani Habili, then kwa imani mwingine.
Kwa imani Enoko.
Kwa imani nani? Enoko. Endelea.
Alihamishwa.
Aha. Kwa imani Ibrahimu.
Kwa imani Ibrahimu.
Endelea kwa imani mwingine.
Kwa imani hata Sara.
Hata nani? Sara. Kwa imani mwingine? Kwa imani Noa. Kwa imani
Kwa imani
Isaka.
Kwa imani Isaka. Ehe.
Kwa imani Yakobo.
Kwa imani Yakobo. Umefika mstari wa ngapi?
Kwa imani Yusufu.
Kwa imani Yusufu. Umefika kwa imani wa nani?
23 Musa.
Angalia kwa imani Musa. Kabla hujafika huko, hebu tuangalie mstari wa 12 kama hujafika 24. Hebu angalia 12 usome yote.
Na kwa ajili ya hayo.
Na kwa ajili ya hayo
wakazaliwa na mtu mmoja.
Wakazaliwa kwa mtu mmoja.
Naye alikuwa kama mfu.
Naye alikuwa kama mfu.
Watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao.
Aha.
Na kama mchanga ulio ufuoni.
Alafu Alafu
usioweza kuhesabiwa. hao wote wakafa katika
hao
wote.
Wote.
Eh?
Hao wote.
Hawa wote.
Akina nani?
Hao waliozaliwa.
Hao akina nani?
Waliozaliwa.
Kwa imani Enoko. Kwa hivyo kina imani, kwa kina Ibrahim, akina Enoko, akina Elijah na hao waliokuwa kama mchanga wa bahari walifanya nini?
Wakafa.
Walifanya nini?
Wakafa.
Hebu mpatie hii microphone. Akafanya nini?
Walikufa.
Kwa hivyo Enoko alienda wapi?
Alikufa.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wakati unaposikia Enoko, wakati Yesu anasema ya kwamba Enoko hakuwa huko aliyekuwa, ya kwamba hakuna aliyekwenda huko isipokuwa mimi niliyoshuka, anajua ni nini anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Enoko alikufa, Elijah alikufa, Musa alikufa.
Musa alikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao wote walifanya nini?
Walikufa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo doubt tumetoa? Eh? Turudi katika Warumi 1 mahali tulipokuwa. Ya kwamba injili ya Kristo ndiyo tunayoihubiri. Paulo anasema ya kwamba iliandikwa na manabii. Tushaangalia manabii walinena vipi. Hata wakati mwanamke yule aliyekuwa amebakisha unga kidogo ampatie Elijah ama ni Elisha, ile inaonyesha mkate. Mkate ni sample ya Yesu katika Agano Jipya. Yesu anasema kwamba mimi ndiyo mkate wa kweli, mimi ndiyo mkate wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. So wakati yule mama alipompatia Mchungaji ama yule anayeitwa prophet, mkate wa uzima, mkate ukajimultiply wenyewe, kwa sababu ndani ya mkate huo mna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kula mkate ukafanya nini? Hauwezi kupokea Yesu kama bila matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hao wote wanapozungumza wanamzungumzia Kristo. Ulikuwa mstari wa ngapi? Soma 3.
Yaani habari za mwanawe
Yaani habari za mwanawe
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi,
aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi na kwa jinsi ya mwili.
na kwa jinsi ya mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapozungumzia Injili ni kuhusu Kristo aliye neno na manabii, ni kuhusu Kristo aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi na alizaliwa kwa njia ya mwili ili kumkomboa mwili wa mwanadamu. Malizia. Aha.
Na kudhihirishwa kwa uweza wa mwana wa Mungu,
Alidhihirishwa kuwa pia mwana wa nani? Wa Mungu. Aha.
kwa jinsi ya roho ya utakatifu, ya roho ya utakatifu,
Kwa jinsi ya nini? Ya Roho wa Utakatifu. Endelea.
kwa ufufuo wa wafu,
Kwa ufufuo wa wafu,
Yesu Kristo Bwana wetu,
Yesu Kristo Bwana wetu,
ambaye katika yeye tulipokea neema na utume.
ambaye katika yeye Katika yeye tunaenda kupokea.
Tulipokea.
Ah?
Tulipokea.
Katika yeye tulipokea ama tunaenda kupokea?
Tulipokea.
Tulipokea neema na
Paulo anasema nilipokea ama tulipokea.
Tulipokea.
tulipokea
Kwa hivyo si yeye peke yake, ni kila mtu anayemwamini alipokea nini? Neema. Aha.
neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani.
Aha. Aha. Kwa hivyo wewe ulipokea neema ya kuhubiri Injili kuhusu kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, sio?
Amen.
Na kwa sababu uliweza kupokea, anasema ya kwamba ili tukahubirie nini? Mataifa. Kwa hivyo haukupokea Injili ukae nayo kwako kwa nyumba. Ni lazima tutoke nje tukawaambia watu ya kwamba hapana, dunia hii inafikiria Mungu ndiye anaua. Mungu si muuaji. Je, mwenyewe alijitetea akasema kwamba shetani ndiye muuaji kutoka mwanzo. Mungu ana upendo, anakupenda bure. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, tunapozungumzia kuhusu DBR, Death, Burial and Resurrection, tunazungumzia kuhusu the gospel. And the gospel is about Jesus Christ. Hebu tuende chini kidogo. Tumesha lay foundation. Anasema shida tunayo tusipojali wokovu mkuu wa namna hii, ya kwamba Mungu atauchukua mwili aache uungu wake. Katika kitabu cha Wafilipi maandiko yanasema aliacha kufanana na Mungu, akaacha uungu mbinguni, akashuka kidogo afanane na mwanadamu ili amuokoe mwanadamu kutoka kwenye dhambi. Tusipojali wokovu mkuu namna hii, tuna shida. Wokovu wa Kristo ni wa kupatiwa, kujaliwa, lazima ujali. Wewe si mtu ambaye umenunuliwa na damu ya kondoo wa Masai. Wewe sio mtu ambaye amenunuliwa na damu ya ndege ama kuku. Wewe umenunuliwa kwa damu ya dhamana ya Yesu Kristo msalabani.
Amen.
Ndio maana yake unapokuwa unapotembea unapaswa kujiona wewe ni mtu wa maana kuliko watu wote wengine. Haina maana mtu kuwa na nyumba kubwa na vitu vikubwa na hana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shukuru una Kristo sahihi, unaelewa. Kuna mtu amekufa bila matumaini. Amekufa hata hajawahi sikia kuhusu Injili. Ndio maana yake unapaswa uamke tukawahubirie watu Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi nimeamua mwaka huu lazima nifundishe watu Injili. Kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 9, twende kwa haraka. Kitabu cha Waebrania 6:9. Unajua nimerudia kule foundation ya kuhusu DBR kwa sababu nimeona tunasahau.
Na ni vizuri tuweze kuelewa.
Lakini wapenzi,
Lakini wapenzi,
ijapokuwa twanena hayo,
ijapokuwa twanena hayo,
katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi,
katika habari zenu kuhusu Injili tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi.
Na yaliyo na wokovu.
Na yaliyo na nini?
Na wokovu.
Wakati tunapozungumza kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, tunazungumzia habari iliyo muhimu zaidi kuhusu wokovu wenu. Sikiza, wokovu hauji kwa njia ya maombi. Wokovu hauji kwa njia ya nini? Ninataka tuende tuking'oa vitu kwa mawazo. Salvation, it is not a product of your prayer and fasting. Salvation is a product of the death, burial and resurrection of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio kwa njia ya kuomba na kufunga. Wokovu ni umekuja kwa njia ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ndio maana yake anasema ya kwamba wokovu huu wa muhimu. Wa muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Malizia haya.
Maana Mungu si dhalimu, hata aisahau kazi yenu na pendo lile mlilolidhihirisha kwa jina lake.
Asante.
Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia.
Kazi yako kama mtumishi ni kuhudumia watu. Sema mimi ni mhuduma.
Mimi ni mhuduma.
Sema mimi ni mhuduma.
Mimi ni mhuduma.
Unajua kuna hii notion imeingia katika mawazo ya watu ya kwamba wachungaji peke yao ndio ni wahubiri. Washirika si wahubiri. Wakati Yesu amekununua kwa damu ya thamani, alafu nasema pastor kazi yake ndio kuhubiri, mimi kazi yangu ni kusikiza. Hapana. Tumefika mahali ya mwisho hiyo. Hiyo maneno hapana. Wewe pia ni nini? Ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia ni mhubiri. Ili ukawafikishie na wengine kuhusu injili hii ya wokovu. Na wokovu tumeona ni kwa njia ya kuweza kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu. Ndio maana yake tunajifundisha kuhusu death, burial and resurrection of Christ. After laying this foundation, ndio tutakuja kuangalia tena about crucifixion. Itarudia tena vizuri. Nina lay foundation ya DBR as general, alafu tuingie katika crucifixion tena. Kwa sababu ni vizuri tunapokuja kanisani mawazo yetu yote yawe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chunguza kichwa yako namna hii. Sema wewe kichwa. Sema chunguza kichwa yako namna hii. Sema wewe kichwa. Jumapili huwe unafukua darasani. Ushike maneno. Sema amen basi. Unajua hii mambo ya kufundisha alafu tunaregelea inamaanisha kwamba vichwa vikwangi hapa. Halo. Kitabu cha Waibrania 7:25. Huo wokovu una muhimu. Kwa hivyo wewe pia uchukue huo umuhimu ufundishe na wengine wakati unapozidi kujifundisha. Waibrania 7:25.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa,
Naye kwa sababu hii aweze kuwaokoa kidogo.
Kabisa.
Kabisa.
Aweze kuwaokoa Kwa hivyo wakati unapookoka unaokoka Sauti iko chini.
kabisa. kabisa.
Wakati ambapo unaokoka unaokoka Sio unaokoka nusu.
kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulipookoka Yesu hakuingia kichwa, miguu ikabaki nje. Wakati unapozungumzia kuhusu kuokoka ni kwamba wewe uko ndani ya Yesu na umeokoka kabisa. Hebu rudia tena msomaji.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa,
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa, aweza, si ndio? Aweza, ana uwezo wa kutuokoa kabisa.
Wao wamjiao Mungu, Wao wamjiao.
Oh, anawaokoa kabisa wale wanaofanya nini? Wanaomkujia Mungu, alafu Kwa nani?
kwa yeye.
Kwa yeye.
Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa Mungu unaenda kwa njia ya nani?
Yeye.
Naye yeye ndiye nani?
Yesu.
Naye Yesu ndiye nani?
Mungu.
Kwa hivyo unapotaka kuingia kwa Mungu ambaye ndiye Mungu unaenda kwa njia ya nani?
Yesu.
Kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake. Yeye ana uwezo wa kutuokoa kabisa. Hebu sikiza habari njema. Unapookoka hauwezi kuanguka. Oh, mimi mchungaji nilikuwa pamoja nanyi lakini nimeanguka kidogo, nimeteleza. Unateleza ukienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani mnataka kuteleza? Ama imewachanganya? Oh, jina kabisa inamaanishaje?
Completely.
Eh? Hebu soma Kiingereza. Eh? Soma Kiingereza.
Ilikuwa 24, 25.
Aha.
Wherefore he is able also to save them to the uttermost that come unto God.
He is able to save them those come to him through God, through himself, even the uttermost.
That come unto God by
Utter ndio Kiswahili inasema kabisa.
Most.
So unapookoka hauokoki nusu nusu bana. Hauokoki leo kichwa, kesho miguu, kesho kutwa tumbo, kesho kutwa mikono. Wakati unapookoka unaokoka kabisa. Na hiyo ndio tulisoma Jumapili ya kwamba katika msalaba, hata hiyo nilikuwa nafikiria ndio iliwaingia vizuri. Tukasema pale msalabani mtu anayeitwa mtu wa kale alisulubishwa pamoja na Kristo. Huyo mtu aliyesulubishwa na Kristo hawezi tena kurudi katika uzinifu. Hauwezi tena kuwa ya kwamba wewe ndio unatembea na vijana, wewe ndio unatembea na wamama hapa, wewe ndio unatembea na nini. Hauwezi kwa sababu umeokolewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu utu wa kale umesulubishwa pamoja na nani? Na Kristo. So ili tabia ile ya kitambo ya zamani iondoke katika maisha yako, maandiko inasema ya kwamba Yesu ndiye alikuja kuletea habari njema ya Injili ya kwamba ukimkubali yeye unaokolewa kabisa. Sema mimi nimeokolewa kabisa. Yaani hauna confidence ya kwamba umeokolewa kabisa. Sema mimi nimeokolewa kabisa.
Nimeokolewa kabisa.
Malizia hiyo aya mama.
Maana yeye
Maana yeye
yu hai siku zote ili awaombee.
Yeye yu hai siku zote
siku zote ili awaombee.
Ili awaombee. Haleluya.
Amen.
Alafu
Tuendelee.
Eh?
26. Maana ilitupasa sisi
Maana ilitupasa sisi
tuwe na kuhani mkuu wa namna hii,
tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote,
aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji,
aliyetengwa na wakosaji,
aliyekuwa juu kuliko mbingu,
aliyekuwa juu kuliko mbingu,
ambaye hana haja kila siku,
ambaye hana haja kila siku,
mfano wa wale makuhani wakuu wengine,
mfano wa wale makuhani makuu,
kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao.
alafu
Maana yeye alifanya hivi mara moja.
Maana yeye alifanya hivi mara
Alifanya hivi mara moja.
So tunaposema Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu, alikufa mara ngapi? Ha?
Moja.
Alikufa mara ngapi?
Moja, Biblia inasema.
Tunakuja hapo. Wewe unajua ulikuwa kwa class siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sasa alikufa mara
moja.
Died once.
He died once.
Once. Alipojitoa nafsi yake.
Alipomtoa kondoo.
Alipojitoa nafsi.
Alipojitoa nafsi yake.
Nani alijitoa?
Yesu.
Sasa tuulize swali. Je, ni Judas alimtoa Yesu ama Yesu ndiye alijitoa?
Alijitoa.
Kwa hivyo Judas hakumbetray Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kumtoa mtu ambaye amejitoa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile terminology watu wanasema ya kwamba Judas alimbetray Yesu, hawaelewi jina betray. Betray katika Greek ni deliver. It is like to give out. Kama vile unaitishwa order unapeleka. Kazi ya Judas ilikuwa kufanya kudeliver. Yesu mwenyewe akudeliver the way ili Yesu aweze kufanya nini? Kufikiwa. Lakini ilipofika pale akawaambia, ndugu zangu, msinione namna hii. Mnajua sasa tumeanza safari ya kwenda msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaangalia death, burial and resurrection. Akamwambia Bwana, imekuwaje? Jamaa akatoa kisu, anaitwaje? Petero. Alipotoa kisu akaenda akachinja mtu sikio mara moja, ikaanguka chini. Ilipoanguka chini, Yesu kwa sababu kazi yake ni kutenda mazuri, akachukua sikio kabla halijaenda kabisa, akaregesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akamwambia, wewe Petero, kazi yetu si ya vipanga bwana. Unapaswa ubadilishe huduma. Huduma yetu si ya nini?
Ya mapanga.
Huduma yetu si ya mapanga. Huduma yetu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufanya hivyo akajitoa, akamwambia, basi mimi wakati wangu umewadia. Akajipeana kwao, wakamshika, wakamfunga, wakampeleka. Safari ya Yesu ikaanza ya kwenda msalabani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipojitoa, alijitoa mara ngapi?
Moja.
Ili akuokoe nini?
Moja.
Kabisa. Mara moja kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nione wale wameokolewa kabisa hapa. Ndio kuna watu wengine wanaokoka usiku. Shawahi sikia mtu amepatiwa microphone afanye kinaitwa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi asubuhi ya leo ameokoka, kwa hivyo ameokoka hiyo asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nimeokoka asubuhi. Asubuhi hii ye Mungu ni mwema ameniokoa. Hatuokoki asubuhi, tuliokoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuliokoka nini?
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mpaka hapo utapata point ya kutoa Jumapili ama bado? Haya. Najua sasa nitabidi nifuatilie kwa sababu mimi sitaki kufanya kazi ya kuzunguka hapa na kufundisha na hakuna kitu mnashika. I will be doing, ningeenda kulima hii leo, niende nilime ama nikafanye biashara. Sasa nikisimama hapa alafu hatushiki kitu itakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says give them double honor those who labor in the word. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm laboring here because of you that you can be equipped. So make sure wakati unapokuja kanisani uko na diary na Biblia. Kitabu cha Ibrania 5:9 kabla hatujaanza safari ya msalabani. Ibrania 5:9 mpaka 12. I'm laying foundation kwa sababu hivi karibuni tunaanza safari ya kwenda msalabani ili tuangalie death and crucifixion.
Amen.
Alafu ndio tuende katika burial and resurrection. Kitabu cha Ibrania 5:9 mpaka 12.
Naye alipokwisha kukamilishwa,
Naye alipokwisha kukamilishwa,
akawa sababu ya wokovu wa milele.
Oh, Yesu alipojitoa kabisa, yeye akawa ndiye sababu ya nini? Ya wokovu wa Kwa hivyo wokovu ni wa nini?
milele.
Wa milele.
Wakati Yesu amekufa mara moja, alikukomboa kwa wakati gani? Milele. Sema milele.
Milele.
Haleluya.
Amen.
Wokovu wa Kristo ni wa Wokovu wa dini ni wa
milele.
milele.
Haya.
Ni wa nusu nusu.
Asante. Wokovu wa Kristo ni wa Hamjasema tena kama vile mlikuwa mmesema.
milele.
Wokovu wa Kristo ni wa Wokovu wa dini ni wa
milele. nusu
Unaokoka leo, kesho umeanguka. Hiyo ndio wokovu wa nani? Wa dini.
Kwa dini.
Lakini wakati umeokoka, lakini umeokoka kwa wokovu wa Kristo, unaitwa wokovu wa nini?
Milele.
Milele inamaanisha aje? Haina mwisho. Hauwezi kufikia mwisho wake. Endelea.
Kwa wote wanaomtii.
Aha.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu
Ya kuwa yeye Kristo wanaomtii wanaokolewa na wokovu wa milele, alafu ametajwa kuwa kuhani mkuu
kwa mfano wa Melkizedeki.
kwa mfano wa underline jina mfano.
Melkizedeki.
Yesu sio Melkizedeki, yeye ni mfano. Melkizedeki alikuwa nini? Mfano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasikia watu wanakuambia kwamba sisi tuko katika ukuu kingship ya Melkizedeki. Hapana. Melkizedeki alikuwa ni mfano wa Kristo. Kristo ni halisi. Hatujaokolewa kuhubiri kuhusu Melkizedeki. Tumeokolewa kuhubiri kuhusu Yesu. Halo.
Amen.
Malizia haya mpaka 12, tuende polepole.
Ambaye tuna maneno mengi ya kunena,
Ambaye kuhusu huyu mtu anayeitwa Kristo ambaye ametupatia wokovu wa milele, tuna mambo, tuko na maneno si machache.
maneno mengi, mengi,
Kwa hivyo ni ujiandae. Bwana Yesu asifiwe.
mengi.
Tuko na maneno mengi kuhusu huyu mtu. Anaitwa nani?
Yesu.
Kwa hivyo maneno hayo haiwezi isha hivi hivi. Kila Jumapili ujiandae kuja kusikia maneno ya nani?
Ya Kristo.
Kwa sababu ni endelea.
Mengi. Katika habari zake.
Katika habari zake.
Na ni shida kuyaeleza,
Na ni shida kuyaeleza,
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
kwa kuwa mmekuwa wavivu wa Nyinyi ni wavivu wa kusikia.
Kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naona kama mko hapo. Nyinyi ni wavivu wa kusikia?
Hapana.
Eh? Kwa hivyo sitapata shida ya kueleza.
Hapana.
Sitapata shida hiyo. Basi hiyo iko kwa Hibrania. Hebu tuendelee. Haiko hapa GBF, ha?
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
mnahitaji kufundishwa na mtu
nahitaji kufundishwa na mtu
mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
mafundisho ya kwanza. Hii inamaanisha kuna mafundisho ya kwanza na ya pili. Endelea.
Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa,
Nanyi mmekuwa mkihitaji maziwa wala si chakula kigumu.
wala si chakula kigumu.
Endelea.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga.
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao, underline jina akili, ambao
kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua
Mema na mabaya.
Mema na mabaya.
Wewe ni mtu mzima ama mtoto?
Mtu mzima.
Unahitaji maziwa ama unahitaji chakula ngumu?
Unahitaji chakula kigumu.
Sasa ile chakula ambayo tutakuwa tunaandaa hapa, kuja na diary, kuja na kitabu na Biblia yako na kalamu ya kuandika na kusoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyinyi mmepita kiwango cha watoto. Watoto tuliwafanyia foundation class ya kuhusu kuokoka ni nini. Mmetoka hapo, tunaingia katika ufunuo wa kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasoma tena. Sasa tuingie katika Watimotheo wa kwanza 2:3 mpaka 4. Nimewambia tumerudi nyuma kidogo ili tuweze kufanya foundation, ili turudi tena katika crucifixion. Wale wanaongea kwa nini? Jamani, tuko kanisani jamani, tusisahau hiyo. Tunajifundisha neno. Timotheo wa kwanza 2:3 mpaka 4.
Kwa maana maonyo yetu
Kwa maana Timotheo wa kwanza 2:3 mpaka 4. For this is good and acceptable in the sight of God of our Savior, who will have all men to be saved And come unto the knowledge of the truth.
Hili ni zuri, nalo linakubalika
Hili ni nzuri, nalo hili linakubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye yeye Mungu hataki watu wafe bila kumjua.
mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote.
Haleluya.
Amen.
Yeye anataka watu wote waje kwa ufunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma tena.
Ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli.
So Mungu anapotaka, anataka watu wote wafanye nini?
Waokolewe.
Kwa hivyo Mungu anapotaka, anataka kila mtu, mchawi, mganga, mwizi, kahaba na watu wa aina ile, Mungu anawatakia waweze kufanya nini? Kuokolewa. Mungu hataki kuwaua, kwa sababu kifo sio ya Yesu. Mungu sio mtu wa kuua, yeye anataka watu wote waokolewe. Namba 2, kuokolewa. Namba 2, kujua yaliyo
Kujua yaliyo kweli. kweli.
Wakati wanapookolewa wanapaswa kujulishwa kuhusu ukweli. Sio kama umekamata? Na ukweli huo sio vocabulary, sio information. Ukweli huo ni nani?
Ni mtu.
Yeah?
Ni Yesu.
Ukweli huo ni nani?
Amen.
14 mstari wa 4.
Ni mtu aitwaye Yesu.
Asante. Ni mtu aitwaye Kitabu cha Yohana 14 mstari wa 4.
Yesu.
I think ni 4 hapa saba. Soma. Yohana 14:4. Kama sio 4 ni 7. Soma.
Nami niendako, mwaijua njia.
Nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Tomaso akamwambia, Bwana, hatujui uendako, nasi twajuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, mimi ndiyo ukweli, mimi ndiyo uzima.
na kweli na uzima.
Kwa hivyo wakati anaposema watu waje katika ukweli, wanakuja kwa nani?
Kwa Yesu.
Yeah? So kuja kwa Yesu kwa njia ya imani, hiyo ndio kuingia katika ukweli. Lakini watu wengi wanakuambia wewe hujui ukweli, na ukweli anaozungumzia ni dogmas. Dogmas ni doctrines ambazo hazifai. Information, yani ni mafundisho ambayo hayaandamani na vile Mungu anataka. Kwa mfano, mtu ambaye anakuambia ya kwamba ni lazima umuombe Mungu msamaha ili akusamehe, hiyo ni dogma. Kwa sababu Mungu sio reactive kama wewe. Wewe imagine ya kwamba Mungu ameketi chini anakungoja wewe uombe msamaha. Je, utaokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na in the next 2 minutes ukikufa, hakuna security katika wokovu. So mtu anakuambia kwamba lazima utubu dhambi zako, ulie, ufunge ndio Mungu akusamehe. That is a dogma. Maandiko yanasema ya kwamba ndani ya Kristo tumesamehewa. Katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, kile kilichopatikana ni msamaha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ulikuweko miaka 2000 iliyopita. Imagine msamaha ulipatikana wakati huo, na wewe uko hapa saa hii, una affect wewe maisha ya leo. Yesu hatakufa kesho kwa ajili ya dhambi zako. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi 2000 years ago. Na wakati alipokufa, wakati huo alipokufa, alikufa kwa ajili ya dhambi za past, present and future. Na leo ndio ilikuwa future 2000 years ago. Ni nini inakufanya ufikiria kwamba Yesu hajakufa kwa ajili ya future ambayo ni kesho? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu aliweza kumtoa mwanake akufe, mwanaye afe, alikufa kwa ajili ya dhambi za watu ili awakomboe kutoka.
kwenye dhambi wawekwe huru. Haleluya. Na wakati watu wanawekwa huru, hawawekwi huru kwa njia ya kufundishwa kuhusu dini. Halo? Unanisikiza vizuri? Hatufundishi kuhusu dini kuwaweka watu kutoka kwa dini. Unajua kuna mtu anakuambia mimi nilikuwa Mkatoliki, nimehamia PC, yaani ametoka kwa dini ameingia kwa dini. Mwingine ametoka kwa dini ya Kiislamu ameingia kwa dini ya Ukristo. Kuwa Mkristo si dini. Kuwa Mkristo ni kuwa kanisa. Sijui kama umenielewa. Sijui kama umenielewa. Kuwa Mkristo sio nini? In fact, katika Biblia mzima ni mara moja tu watu waliitwa Wakristo. Mara moja tu. Na hapo ndio dogma ya Ukristiano ilitoka. Mara moja tu katika kitabu cha Acts, watu waliona watu wanafanya mambo kama vile Yesu alikuwa anafanya, wakawaita pale Ainoni mara ya kwanza Wakristo. Na sio Yesu aliwaita, ni watu waliwapatia jina. Sisi hatupatiwi jina na watu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi jina letu ni kanisa la Yesu, wana wa Mungu ambao wamekombolewa, kuokolewa kwa neema ya Yesu, tumeoshwa. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu ndiye anajisafishia kanisa lake. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Wengine wanacheka cheka, Jumapili inakuja. Maswali iko. Na sitaendelea Jumapili kama hutajibu swali. Nitaketi. Jumapili kama mtu hatajibu swali na nimekuambia wewe ujibu swali, unajua ninawaona wale wanacheza. Nakwambia basi leo usihubiri, wewe ndio utahubiri, utupatie aya moja. Kwa sababu hakuna haja nikae hapa wewe unacheza na husikizi na nikiuliza swali haujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuokoka ni nini?
Kusamehewa dhambi.
Kusamehewa dhambi. Yule aliyetusamehe alitusamehe mara ngapi?
Moja.
Maliza aya. Yesu akamwambia, unajua mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Kama mngalinijua mimi, mngalijua na Baba.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Tangu sasa mnamjua Sasa kuna swali niliuliza katika hiyo aya. Saa hizi ndio tumeanza kwenda msalabani. Lakini kabla hatujaanza kwenda msalabani tuanze hiyo aya. Wacha tuingie kitabu cha Waefeso 2:18, alafu ndio turudi hapo. Waefeso 2:18. Alafu ndio turudi sasa hapo 14. Alafu ndio nitapatiana tu introduction, alafu ndio tuweze kufunga, tuonane Jumapili ijayo tufanye sasa safari ya kwenda msalabani. Waefeso 2:18.
Kwa maana kwa yeye
Kwa maana kwa yeye
sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba.
Ngoja. Kwa maana kwa yeye
Sisi sote,
wale tumeokoka.
Sisi sote.
Ah?
Sisi sote.
sisi sote
Wale wameokoka, wale hawajaokoka,
Sisi sote. Wote.
sisi zote tupate nini?
tumepata njia.
Tumepata nini?
Njia.
Kwa hivyo yule mtu ambaye anaenda kwa maombi anasema Mungu naomba unipe njia, amechanganyikiwa au hajachanganyikiwa?
Amechanganyikiwa.
Kwa sababu sisi tumepewa nini?
Njia.
Njia.
Njia tumepewa au hatujapewa?
Tulipewa.
Je, njia tunayo au tuna?
Tunayo.
So wakati tunapomfundisha Yesu, tunafundisha Yesu ambaye ndiye njia. Kwa wale watu wameokoka, wale hawajaokoka, wote wana njia. Na hiyo njia ni nani?
Yesu.
Mungu hapeani njia, yeye ndiye njia. Haleluya.
Amen.
Aha.
Ya kumkaribia Baba katika roho mmoja.
Ya kumkaribia Baba katika roho So roho anayefanya kazi ndani ya Kristo Huyo roho ndiye anafanya kazi ndani ya nani?
Moja.
Ya Mkristo. Nitarudia. Roho inayofanya kazi ndani ya Kristo ndiyo roho inayofanya kazi ndani ya Mkristo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba roho ambayo iliyomfufua Yesu na roho ambayo unayo iliyokuokoa na iliyokuzaa ni roho moja. Maliza.
Basi tangu sasa ninyi si wageni,
Basi tangu nyinyi lakini
sasa si wageni wala wapitaji,
nyinyi si wapitaji.
bali ninyi
Ngoja, namba 1, nyinyi si alafu nyinyi sio nini?
wageni, Wapitaji,
Wala wanasemanga kwamba usinipite Mwokozi, unisi, huwa wanapitwa Yesu akienda wapi? Maandiko inasema sisi si wageni na sisi si nini?
Wapitaji.
Haleluya, watu wa Yesu. Hiyo wimbo unapaswa ufute kwa mawazo yako. Usinipite Mwokozi, ukienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Anakupita akienda wapi? Usiimbe wimbo kwa sababu umeimbwa, imba wimbo kwa sababu una ufunuo.
Amen.
Hebu rudia hiyo aya. Wao wakati ambapo umekombolewa kwa damu ya Kristo, ukakufa pamoja na Kristo.